Kaka Blaza, fiti sana, uko aje?
Niaje my G? Mimi niko sawa.
Wiki imekuwa aje?
Ah, ndio kuanza wiki inakuanga tu.
Nasikia Aleki alikutafuta.
Alikia alinipigia simu akaleta mnoma sana. Akasema una nianika huko kwa comments sana kafala.
Kwani
Nikamwambia sijakuanika bro, nilikuwa tu napeana story vile ilikuwa na unajua mimi I'm a truthful man.
A truthful man, an honest man.
I'm a truthful man. Jina nataja vile iko ya ID.
Hakuna kuficha.
So amenivuruga that time. Ilikuwa ile maeneo yake ya Thindigua. Napiga hivi simu amenipigia kelele, amenipigia kelele, nikamuuliza kwanza uko wapi wewe? Akaniambia niko Vasha, hata ndio nimefika. Nikamwambia enjoy, mimi naweza ingia huko kesho.
Kesho.
Kukata hivi kona. Yes, napatana na nani? Napatana na girlfriend, true girlfriend ya Aleki.
His current girlfriend.
Najaribu kukata simu ikatiki. Hivi najaribu kufinya ikatiki. Nikamwambia, "Hai, umepotea how you?" Nini? Akaniambia kwani siku hizi kujangi? Mbea siku hizi Aleki ani invitingi. Akaniambia nitamcall mkuja na Solo for dinner. Nikamwambia sawa. Haya. Dem akaenda, mimi kufika hapo mbele nikachungulia nikaona amepotelea kwa vicinity.
Amepotelea. Ehe.
Nikapigia Leki nikamwambia sasa hiyo umbwa umeniita wewe ndio baba ya hiyo umbwa.
Eh, umbwa.
Akaniuliza kwa nini? Uko na Vasha na nani? Ananiambia niko na dem, niko na nani? Akataja jina yake. Nikamwambia wewe unaona tuko na yeye hapa Thindigua.
Huyu mwenye tuko naye Quickmart.
Niambie uko na nani ama nimwambie? Aliniambia kuna best friend yake. So
Ah, best friends. The best friend strikes again.
best friend ya Leki. The best friend was with Aleki.
Na hii story ya mabesti. Ai, hapana.
It's possible by the way.
Ah, uongo. Uongo.
Sasa ngoja nimalize.
No, ehe, maliza.
Unataka kusema mtu hawezi kuwa na best friend na ukuwe na mtu.
Hauwezi.
Why?
It's a lie.
Oh, huyo mtu
Kama best friend yako sio mtu wako, kuna mtu anachezwa.
Maybe mtu wako hajafika, haja qualify
Haja qualify nini?
kukuwa best friend.
Ah ah. Kuna mtu anachezwa na ni mtu wako anachezwa. If your best friend and your person are two different people and they are both of the same gender and you are of the opposite gender, kuna mtu anachezwa.
So it is a scam.
It's a scam.
Scam alert.
Scam alert.
Case closed.
Big scam.
Sawa. If you kama ni best friend ya mtu wako na mtu, tumewapea 24 hours.
Sasa, ehe. Speaking of best friends and friendships,
Yes sir.
male to male friendships, male to female friendships, kuna kuanga na a discrepancy na venye hizi relationships mbili zinakuanga, especially when it comes to kitu inaitwa pesa, finances.
Yes. Yes.
Male friendships are very good.
They are the best.
Having brothers is very nice.
Yes.
The only place mahali naonanga we seriously draw the line ni kuokoleana financially.
Really?
While on the other hand, we are very quick kuokolea our female friends.
Ah, saa zingine hata sio friends. Mtu umejua saa hii.
Exactly. Exactly. Now, there is this friend of mine, colleague, tulikuwa tuna work naye some time back.
Yes.
Walikuwa mabeshti sana with some chick that they had grown up with.
Yes.
And so, hii story alinichapia on like tukiwa job some time back. When was it? I think sometime like 2 years ago hivi.
Yeah.
Akanichapia story ya kitu ili happen yenye ilimfungua macho about friendships za maboy na maboy and then maboy na madem.
Okay.
So there's this friend of his who they grew up together, and they had this weird routine.
Yes.
Every once in a while they would meet up after work on a Friday evening to catch up.
Ku catch up.
In fact, one time I was part of like the people who went. So dem amekam na mabeshti zake, boy amekam na mimi na another colleague of ours.
Yes, yes, yes.
Tulikuwa tu tumetoka job, akatuambia twendeni tukachill.
Yes, yes. Mlikuwa ngapi?
Sisi tulikuwa watatu and then mademu walikuwa wanne. I remember walikuja wengi hiyo day.
Oh. 7 some.
Anyway, I really no, this story wasn't even like, this story didn't even happen that day yenye tulipatana.
Ya chai. Oh, okay.
So a few weeks later during the week, so I think on a Monday morning ama Tuesday morning, ndio Ninja anakama ananishow, yes, Solo, by the way, kuna kitu ili happen Friday.
Yeah. Yeah.
Unakumbuka unacheki kale ka meet up ketu eh. Sisi tulipatana na Wodem na ma colleagues wake wawili, and then yeye alikuwa ameenda tu na colleague mmoja.
Yeah. Yeah.
So akanishow they had a discussion that day and he discovered something, or rather they came to a conclusion. So now the discussion was about kama maboi wausaidiana the same way wausaidia madem.
I. Uh-huh.
Okay, and
Uh-huh. Depends the level of friendship. Uh-huh.
so when that argument came about, dem alikuwa anasema ati because of how male friendships, like guys, yeah, the way they are structured, the way guys do things for each other, for their bros, like they even sometimes they overlook their own family, like wife na watoi, ndiye aduye maboys wake favor.
They're structured. Yeah. Yeah. Market favor,
Alikuwa anasema maboys huokoleana more than madem.
yeah.
Boys akamshow ni sawa, si okoleana, except financially.
Oh, really? Uh-huh. I'm very interested to hear. Uh-huh.
So wakaamua, cheki, tuache tu kuargue. The two of us, we know we've grown up with the same people, we know the same type of people, we are in the same circles.
Yeah. Yes, we're in the same circle. Yeah.
Let's just pick five male friends right now and ask them for money.
Yeah. Yes. In what context? What?
Watapeana story, oh, niko mahali nimeshikana, niokolee na 2K, niokolee na 1500, small amounts.
Uh-huh. Oh, yeah. Yes. Yes.
Okay,
Yes.
so that's what they did.
Yes.
So the structure was boy atume wa kwanza, because yeah, his argument was he's sure he won't be given anything, so atume wa kwanza, and then they wait a period of time, like 30 40 minutes, and then dem atume.
Yes. Uh-huh. What? Uh-huh. Uh-huh.
So they came up with a message, oh, nimekwama mahali nini nini, niko stranded, niokolee na some amount, 2K, 3K hivi.
Right. Sending the same message to the same friends.
Same,
Itakaa weird
it's not the same exact message, not same wording, but the message is nimekwama, niokolee na 3, niokolee na 2K, niokolee na 3K.
wording. It's not the same word. Oh, okay. Similar in structure. Yeah. I need a favor in short. Yeah. Yes. Message ikatumwa.
Boy akatuma message.
Best yake typing. Tule to dot.
Within after like 30 minutes, dem akatuma
Yes. Okay. This is very interesting.
message
Uh-huh.
and they waited
Na wakaendelea na chai yao.
na wakaendelea na chai yao. Within them leaving that place, maybe kitu kaa 3 hours later, 'cause si muda meet kitu kaa 6:30 mmetoka job ama 5:30, muanze argument kitu kaa 7, messages ziende, muende home kitu kaa 10, sijui nini nini.
Yeah. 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 Muongee vile gava ni mbaya. Yeah.
By the time they were leaving, the guy had, I think, 2K,
Yeah. 2000.
yes, and four regret messages of manze, niko tight, siwezi kuokolea, nini nini, niko mbaya, hata nimebuy shocks leo, oh, nimefanya nini leo.
Uh-huh. Niko mbaya mazee. Wow. Acha nikutumie screenshot, nimebuy shocks leo.
The girl had excess of 15 Gs
What?
and zero regrets.
Ah, wanataka kumkula.
Hadi ile story ya dem amesema unaweza kuwa na 2K uniokolee, mse ako like, shika 4K.
Those are not mutual friends. Eh.
Same same people wenye wametoka kupea boys regret wako na nini. Mind you, the guy sent the message before the girl by like 30 40 minutes.
Yake iko hewani.
Yake imeshafika, iko delivered.
Ni ule tu best yake die hard. Ndio amekufa na yeye.
Huyo mmoja ndiye amededi na yeye.
Na anakuanga ni mwenye, sorry to say this, anakuanga ni mwenye maybe hajaomoka sana kama the rest.
Exactly,
Yani that person he has given you all he has.
yeah. Hiyo ndiyo ako nayo.
Hiyo ndo ako nayo.
We jitoe mahali huko, tutaongea baadaye.
Wewe jitoe mali huko. Na huyo mwenye amekusaidia ndio uitangi ukienda Ibiza. Unaendaga na hao wengine.
So
Eh?
from there, after that happened, like unajua message ya kwanza ikishaingia ya M-Pesa kwa dem, dem ako like, ah, ni huyu tu.
Ni huyu tu.
Ya pili,
Eh.
ya tatu,
Solo ametuma.
ya nne, kama akamalizia na ya tano, zero regrets.
Eh. Kama kwanza alileta lump sum.
Hey. Zero regrets.
Na ka conversation pale WhatsApp kakaendelea.
Utarefund ukiweza.
Boys alikuwa tu anaambiwa, manze, unajua manze, hata deadline gani na ule boys wake mmoja tu ndiye amemuokolea.
Boys amepewa deadline kama za jeshi. Oi.
Hakuna deadline, ni regrets. Ah, we regret to inform you that we do not.
So how did he take it?
No, you know him, he knew exactly what was going to happen.
He knew exactly what, he had an idea.
Dem sasa ndiye alikuwa ameshtuka. How come our friends, the people we've grown up with, the people wenye tumeokoleana hii miaka yote, when you show up for each other when people are going through stuff, how is it that we ulituma message 30 minutes earlier, mi nimetuma 30 minutes later, mi niko na 15K, wewe uko na thao mbili?
How can they do this? They can. I'm very curious to ask a question. Maybe utanisaidia hapa. Background za hawa wase wawili zinakaaje?
Background financially?
Kifamilia ya kina uboy na kina udem.
Well, from what I know about the guy, ni middle class hivi wenye wame
Dem?
wote wawili they are from the same neighborhood.
In a nutshell.
Mabeshte zao wote, like the five people they sent messages, ni watu wenye wako ina like hata hao wako na job kao, like ni wase wenye wako.
Yeah, tunaweza weka in a certain level. Yeah. Mi kenye naweza sema, there is an agenda that is brewing from these guys. Kutumatuma pesa hivi, ai, sio bure.
So the guys are,
Wamevaa zile vitu, wanamulika hivi.
but sasa that's again, this is where we come in with the best friend. Oh, we grew up together. Oh, we are like brothers story.
Yeah. But you know one thing, eh? You know the world has changed. These days even women have an agenda. Eh? Hao ndio siku hizi wanakumark pia.
Well, technically hiyo statement ya nimekumark ilianzia na dem.
Unamakiwa na huwezi futa. Yeah, exactly.
Hiyo trend
Unamakiwa na permanent pen. Huwezi rub.
rangi ka ile ni ka ile rangi ya ABC yenye kutoka you take weeks,
Na ile siku atakushika, ile siku atakushika kwa kona hivi,
atapita na wewe.
atapita na wewe. But yeah.
So you're trying to say that these guys all sent the girl money because they want to hit.
No. Not all of them. Kuna wenye tu yani wanataka tu kukua, I don't know. They are men who feel good pleasing a lady.
So why not help your male friend if you have the ability, but you help your female friend?
'Cause let me tell you where we go wrong. Do you know how we help each other sometimes as men? And I'm not talking about me. Me naweza sema mimi niko na mabeste wapoa. Hata wewe najua we are in the same circle. We have good friends. But from the conversation nimesikia, heri mtu akununulie pombe ya 50K lakini asikupee 5K. Have you ever been in such a situation? Umeambia mtu, mlikuwa unaongea na mtu asubuhi. Na alafu unajua mimi, the beautiful thing about men, si usahau haraka sana. Mnaongea na mtu Saturday asubuhi. Unamwambia, "Buda, mimi mazee nimechelewa, nilikuwa nataka kuingia kwa bank ni withdraw do fulani na it's past 1. Niokolee, on Monday nitafanya exchange." Anakwambia, "Buda, mimi sasa niko mbaya mazee, hata niko garage nini nini, engine ndio inatolewa." Sawa. Haya. The same same guy will forget this conversation you guys were having it at around noon. Same same guy atasahau, atakutafuta saa 3 after amelewa kidogo. "Buda, uko wapi wewe? Wewe kuja hapa place fulani, kuja nikushikie." Wewe na wewe because una form unaenda. Ukifika hivi kwa meza, vitu zimelala hapo.
Unashindwa, mi nilikuwa tu naomba thao 5 nijitoe kwa shida.
Exactly what mimi nilikuwa naomba 5K hapa kuna NSC 1 liter.
50 Eh?
Tatu. Zimewekwa tatu.
Zililetwa hivi,
2 lita na moja VSOP moja.
zililetwa hivi.
Ziletwa zikizindikishwa. So you kaa hivi. Na acha nikushow. Pia wewe mwenye ulikuwa unaomba, pia wewe ni ghasia because pia utaingia kwa sherehe uendelee.
But at this point, what do you do?
It is like a disease. It's like a disease, by the way. Heri, wacha nikushow, heri msee akubuyie tei. Right? Lakini hawezi kujenga hivi.
And what kind of reasoning is that that we have as men, to be very honest?
Mimi sijai jua, mimi naonanga tulipata kukiwa hivyo.
Because
Sometimes we try to change things that have been there for the longest time.
yeah,
Na sidhani tu I don't think we sisi peke yetu tumejaribu.
But on the flip side, there are people who are very good friends, by the way. Mi najua kuna wanaume huko leana. Mi najua kuna wanaume huko kwa machama very serious. Chama zina function poa sana.
Does that tie into the conversation we once had about the fact that maboi walishindwa, nikaa tulishindwa kurun chama na mademu walisha hack story ya chama, so it's easier for them to help each other because they have ways of pulling finances already compared to maboy? Tunapenda kuishi financially, we live independent, but socially we have brothers.
Yeah. Yes. Is this babe pretty? Ni kifaa.
Yeah, well,
Thank you. Hii kesi inaishanga na hiyo tu. Vifaa hapa nje wanakaa poa. Good looking babes. Ha! Mi juzi kuna best yangu karibu apate stress. Dem best yake ali drop out second year. Akamwambia kwanza she dropped out in a very, alisemanga tu live by the wacha nichukue jina Amo me, I can't do this shit anymore.
I think by the way we need to talk about this thing of people dropping out of campus.
Dem aka drop out of campus, na because huyu jamaa walikuwa close na huyu dem, jamaa alikuwa anajaribu kujifanya sasa yeye ndio prop ni tangu aje elder wa kanisa, keeping tabs. You know you're not doing the right thing. Sijui nini nini. Huyu jamaa, huyu dem akamwambia, imagine me, I can't do this. Mimi I figured out a way. Achana hiyo shule. Wewe ukimaliza, just wish you well. Amo graduate, tafuta kazi tama. Amo ametamak. Ametamak mpaka amefika kwa ile lami sasa iko na lane 6.
Ako kwa super highway anatamak in the big leagues.
Au kwa super sasa. Anatama kwa expressway. Ni hivi anafanya hivi.
Dem, dem.
Zinapita tu. Sasa si hapo ndo story iko. Siku moja Instagram, happy birthday. Amos akaambia dem, hey, happy birthday. Ilikuwa birthday huyu dem amepost. Dem amepost amekalia bonnet. Unaona hii story mpya ya ku celebrate birthday. The chick takes something inaitwaje? Ana spray kitu like 24, alafu wiper inafuta, alafu 25. There's that thing of alafu dem amemoet nini? Huyu jamaa akakuwa curious. Huyu ali drop out of school bana. Axela ametoa wapi? Okay? Akamwambia huyu dem, hey, happy birthday, hope you're doing well. Dem alikuwa amefurahi mazetu that this guy reached out. Akampea namba akamwambia acha nikucall. Akamcall akamwambia kama unitembelee nini nini, I live in Ruaka. Rafiki amona kierere. Kaingia gari akaenda Ruaka. That evening Amo alinitafuta. Akaniambia bro, uko wapi? Nikamwambia niko hii place. Akakam. Akaniambia brother, mi maisha sielewi. Nikamwambia what do you mean? What do you mean? Akaniambia mazee kuna kifaa fulani. Mazee udem ali drop out mazee. Mazee hiyo time mazee nilikuwa nimegeuka mtu wa kumadvise. Oh, you're doing the wrong thing. You should be very, serious about your education. Life out here is tough. Advice Amo.
Education is the key.
Education is the key. Advice Amo. Yeye ndio anajua sasa, yeye ndio anapitia life is tough. Udem aliambia udem anaishi kwa she's living the life maze. Dem anaishi kwa 3 bedroom nini nini. So basically alikuwa anajaribu kuniambia udem anaishi poa. Akajaribu kuuliza Amo what does she do, pia Amo hajui. Nikamwambia now that is where now you give thanks because at least wewe uko na journey yako ABCD. Na pia ukitaka kufika hiyo level there are things you know you can do. Right? There are options. But you may decide you're going to, go through the hard route. Okay? Utoke we intern pole pole hadi ufike huko juu. But at the end of the day, what I was trying to tell him, hujui kenye watu wanafanya hapa nje. So you might be admiring somebody and what they have ama what they are doing ama the type of life that they are living, but deep down hujui kenye wanafanya. Okay? So we appreciate ile mahali uko kwanza.
Yeah.
Right?
Yeah.
On the flip side, bro, on the flip side, wanaume sijui tunakuwaga tumeshikwa wapi bro. There is an organ tunakuwa tumeshikwa. Bro, unaweza kuwa na 4500 mbele nyuma. Umetarget by the nitalipa wifi, nike tokens. Nimebaki wiki mbili ifike end month. Mambo yangu itakuwa shwari. Kasichana out of nowhere WhatsApp. Hey babe, kwanza unaona hiyo jina. Kijasho kinakutoka. Ni aje sweetheart. Lakini nimekumiss, I always love hanging out with you.
Jasho jebamba.
Na wewe una type tena, me too maze, umepotelea wapi? Unaanza story, okay? Unaanza kukuulizia maneno, kierere.
Alafu out of nowhere unatumia udem 4000, unabaki na punch.
Unajiona baba with funds.
Unaona baba with Mrs. Odegu, Mr. Odegu.
Mr. Odogu.
Mr. Odogu. Yani ni kama msichana anakuwa na chupa kama hii, anakanga hivi anasema, "I need some pizza." Solo. Ting! Solo unatingika hivi kwa chupa ya soda. Unatuma pesa. Alright? So at the end of the day, just be careful. Wanaume, ukipata chance ya kusaidia boys wako, wewe msaidie.
Yeah. Na ukisaidiwa rudisha pesa.
Kusaidia rudisha by the yeah.
Wengine wetu hapa hivi nje mnateta ati boys wako wakusaidii na ulikataa na deni.
Yeah. Ulikataa, unawaambia
3 years hiyo deni karibu inunuliwe keki ya 3 years old.
kwanza unasema ati hawawezi kuua.
Ati hawezi kuua. Then uko hapa hivi unaingianga kwa comments na kwa DM ukituambia venye ulikuwa sijui kwa shida, boys wako hawakukuokolea.
Unasema watu na ni wewe
Kama unaokolewa na ulipangi madeni, sifa yako inatembea.
noma.
Ukisaidiwa lipa.
But on the other hand pia, wanaume pia, hii mambo ya kusaidiana na pombe, please tupunguze.
Umenunulia mtu karibu pickup mzima.
Manunulia mtu wines and spirit sita za Lumumba Drive. Wines and spirit sita za TRM Drive umenunulia jamaa for the 2 years you've known each other.
Lakini
Lakini ile siku atakwambia, atakohoa hivi akwambia mazee umsaidie na 1500 ende akapimwe. Akapimwe kitu.
aisi hata upeane example mzuri, anahitaji kulipa nini, ana stima, anahitaji kulipa nyumba, o sijui nini,
Stima wewe saidiwa. Stima wewe saidiwa. Atakwambia uende kwao, wewe kakae kwao.
ukatumia stima kwao.
Wewe kuja ucharge hizo vitu zote.
Kuja na devices ucharge.
Kuja hata na laptop ucharge. Hawezi kupea.